Naitwa Shabir Hussein Alfan, ni mkurugenzi wa FikraAfya, ambayo ni chama isiyo ya serikali, ni NGO, na tunajihusisha na kuelimisha jamii juu ya magonjwa ya akili na kupambana na unyanyapaa uliopo kuhusu magonjwa hayo. Kwa kuelimisha kwa njia mbalimbali, kutembelea mashule, tunafanya kazi pamoja na MEHATA, mara nyingi tunajiungana na hata Lions Club ili tufanye kazi hiyo, na hasa hasa na Lions Club ya New Century tunaungana na tunafanya kazi hii. Mwezi wa 9 hasa hasa tunaadhimisha, na tarehe 10 mwezi wa 9 tunaadhimisha kuelimisha umma na jamii kuhusu kutokujitoa maisha au kujiua, na ni Suicide Prevention Day. Kwa hiyo mwezi wa 9 kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10 kila siku tunafanya shughuli mbalimbali ili kuelimisha jamii kuwa kujitoa maisha sio vizuri au jinsi ya kupambana na mawazo ya kujitoa maisha. Na kwa kawaida tatizo hilo ni kubwa sana kiulimwengu. Nikikwambia kuwa kila sekunde 40 kuna mtu anajiua. Na hiyo ni statistics ya ulimwengu. Kwa bahati mbaya kinchi tunakuwa hatuna statistics nzuri katika nchi nyingi, kwa sababu mtu aliyejiua hawezi akaripoti au jamaa hawajui kama amejiua mara nyingi. Kwa hiyo statistics hatunazo vizuri, lakini kiulimwengu kila sekunde 40 kuna mtu anajiua. Kwa hiyo kwa siku ni watu 2200 wanapoteza maisha kwa kujiua. Sasa swali inakuwa ni je, ni nini inasababisha mtu kujiua? Kwa kawaida katika hao watu wanaojiua tumekuta asilimia 87 ya watu wanaojiua wanakuwa na magonjwa ya akili. Na ndio maana inauiana sana na kazi tunayofanya ya kusema kuwa kweli inabidi tuelimishe jamii kuhusu unyanyapaa uliopo kuhusu hiyo magonjwa ya akili. Kwa hiyo inabidi tupambane na jamii na tupambane na kutokujitoa maisha na kuelimisha jamii kuwa magonjwa ya akili ni sawa sawa na magonjwa mengine. Nikikwambia kuwa magonjwa ya akili yanazidi hata magonjwa ya kisukari au magonjwa ya moyo au magonjwa ya mengine yoyote, yani inazidi kiulimwengu. Na moja kati ya watu wanne ana statistics ina prove kuwa na ugonjwa wa akili, aidha ameshapita au atakutwa nayo katika maisha. Kwa hiyo inaweza ikakuelekeza kuwa ni kazi kubwa inabidi tufanye, na inabidi tunaungana na serikali na vyama vya serikali, na tunaunga mkono rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambaye anafanya kazi ya kuelimisha jamii ili tuwe na nchi ambayo ina amani, watu wamekaa vizuri na wanaendelea vizuri.
Naitwa Mariam Khalfan, niko FikraAfya. Kuwa siku 10 za kuhamasisha kujiwacha kujiua. Kauli mbiu ya mwaka ni hauko peke yako, tuko hapa kusaidia. Na wajihamasisha wananchi kujitokeza uwa wengi ili kuzuie tatizo hili.